Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, na kukaribisha kwa mara nyingine katika kipindi chetu cha Aqidatul Wasitiyya, aqida ambayo imeitwa kwa Aqidatul Wasitiyya kwa kunasibishwa katika mji wa Wasit kwa kule kuja kwao kumuuliza Sheikh al-Islam bin Taymiyyah kuhusiana na masala ya aqida. Tukiwa tumeendelea tumeshilia katika darsa iliyopita kuzungumzia na kuona neno alhamdulillah kwamba lina maana gani, na tumetosheka nadhani kwa maana tuliyoyazungumza, lakini tuendelee. Allah au musannif aliposema alhamdulillah alladhi arsala rasulahu bilhuda, tunamshukuru au kila jinsi ya sifa njema zinamstahiki Allah ambaye arsala rasulahu bilhuda, aliyomtuma mtume wake kwa uongofu. Neno alhuda, uongofu uko namna mbili, yani alhuda na waanin. Kuna huda bimaana ad-dalala walbayan. Uongofu una maana ya kwamba ni kuonyesha dalili na kubainisha jambo, kama Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa amma thamud fahadainahum, ama qaumu thamud tuliwaongoza wao, fastahabbu alama ala alhuda, lakini wao wenyewe wakachagua wakapenda ukafiri kuliko uongofu, kuliko Uislamu, wakapenda upotovu kuliko uongofu, kama ilivyo katika surati Fussilat. Kwa hiyo neno huda lina maana ya dalala wal bayan, tuliwaonyesha, tuliwaelekeza katika njia ya sawa. Wa amma thamud fahadainahum, amma qaumu thamud tuliwaongoza wao, tuliwaonyesha wao njia, lakini fastahabbu alama ala alhuda, wenyewe wakapenda upotovu kuliko uongofu. Kwa hiyo aliposema musannif Sheikh al-Islam kwamba alladhi arsala rasulahu bilhuda, ambaye amemtuma mtume wake kwa uongofu. Tumesema kwamba huda ni maana mbili, imma huda kwa maana ya dalala wal bayan, lakini pia huda bimaana tawfiq wal ilham, kwamba kuwafikishwa na Allah kukupa ilham ya kuweza kuwa katika haki, huu ni uongofu. Alhamdulillah alladhi arsala rasulahu bilhuda, ay bilhuda ay bitawfiq, wa kumwafikisha katika uongofu na kumwafikisha katika haki. Liyudhhirahu ala dini kullihi wa dini alhaq, lakini pia amemleta Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa dini iliyo ya haki. Ad-dinu alhaq, dini ya haki huwa al-amalu salih, ni matendo yaliyo mema. Hii ndiyo dini ya haki. Tafsiri ya maana dinu alhaq huwa al-amalu salih, ni matendo mema. Wad-dinu yutlaq wa yuradu bihi aljaza, dini inapotamkwa kinachokusudiwa zaidi ni kwamba ni malipo, inakusudiwa yale malipo, kwa kaulihi taala maliki yaumiddin, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mfalme wa siku ya malipo. Ay wa yutlaq wa yuradu bihi alkhudu wal inqiyad, lakini pia wakati mwingine inapotamkwa inakusudiwa mtu kuwa mnyenyekevu, akawa mnyenyekevu, akawa ni mwenye kufuata. Vile vile wa idafatu dini ila alhaqi min idafati almawsuf ila sifatihi, kule kuegemezwa neno dini kwenye haki ni kule kusema watu wa lugha ni idafat almawsuf ila sifatihi, ni kuegemezwa kile kilichosifiwa kwenye sifa yake. Dinul haq, dini ya haki. Dini tunajua Uislamu ni ya haki, lakini kwa nini imezungumzwa kwamba dinul haq? Ni kuonyesha na ubainifu kwamba dini hii ndiyo dini ya haki, lakini hasa asili kwamba hakuna dini iliyo ya sawa isipokuwa ni dini ya Uislamu, kwa sababu ni dini ya haki. Kisha baada ya maneno haya akatuambia amemleta kwa dini ya haki liyudhhirahu ala dini kullihi, Liyudhhirahu ala dini kullihi, ili ipate kuidhihirisha dini hii iwe juu kuliko dini zozote nyingine zilizo kuweko. Wakafa billahi shahida, na Allah anatosha kuwa shahidi ya hili. Hii ni wanasema ni iktibas, kwamba iktibasi maneno haya yamechukuliwa katika aya, kwamba yameondolewa, yamechukuliwa yakawekwa hapa, kama vile umechukua kipande cha aya ukakeka kwenye mukaddima. Waliposema alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida, hii ni aya. Kwa hiyo iktibasi yamechukuliwa maneno yale yakawekwa hapa. Lakini kwa nini yamewekwa hapa? Kutokana na ule umuhimu wake na usawa wake na ukweli wake na muongozo wake. Lakini asli ni kwamba imetokana na aya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa wakafa billahi shahida, ay shahidan annahu rasuluh, yatosha Allah kuwa ni shahidi ya kushuhudilia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake, wa muttali'un ala jamii af'alihi, na kwamba yeye Allah ndiyo ambaye anaweza kujitokeza kujua kwa waja vitendo vyote wanavyovifanya, hata vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa nasiruhu ala a'daihi, na yeye ndio anayemnusuru, Allah ndio anayemnusuru mtume juu ya maadui. Wa fi dhalika dalalatun qati'a ala sidqi hadha ar-rasul, na hapa ndio kuna dalili ya wazi juu ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni mkweli. Idh law kana muftariya la'ajalahu Allahu bil'uquba, lau angelikuwa si mkweli basi Allah angemletea adhabu ya haraka. Lakini Allah anasema walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhna minhu bilyamin thumma laqata'na minhu alwatin. Asema walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, lau Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam angeleta maneno yake akatusemea kinyume cha vile tulivyomtuma yeye, la akhadhna minhu bilyamin, tungelimshika kwa kuliani, kwa mkono wa kulia na kumtweza na kumwangamiza. Thumma laqata'na minhu alwatin, kisha tungelimkata vipande vipande, tukakata matumbo yake, kwa maana tungemfisha, ni kinaya, tungemuondoa kwamba huyu si mkweli. Lakini amesifika na sifa ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ni mkweli. Kisha akaendelea shekhe katika kuyaweka wazi, akasema wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, ameshuhudia ya kwamba hapana mola anastahiki kuabudiwa kwa haki ila Allah peke yake, la sharika lah, hana mshirika. Tena ameyasema maneno haya iqraran bihi, kwa kuyakiri. Kisha watauhida, ay masdarani muakkadani, haya yamekuja kama masdari mbili ambazo zimekuja kutilia nguvu maneno haya pale aliposema iqraran bihi wa tauhidan, yani amekuja Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kushuhudia kwamba hapana mola anastahiki kuabudiwa kwa haki ila Allah peke yake, la sharika lahu, hana mshirika. Iqraran bihi wa tauhida, ay amesema hivyo hali ya kukiri na kukubali kupekesha kwamba Allah ni mmoja. Kwa hiyo masdarani muakkadani limaana aljumlati sabiqa, inatilia nguvu maana ya jumla iliyotangulia. Kisha akasema wa ashhad anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na anashuhudia kwamba Muhammad ni mtume wake na ni mja wake na ni mtume wake. Lakini neno wa ashhadu an la ilaha illa Allah kama tulivyosema ni iqrarun bil lisan, ukiri hilo kwa ulimi wako kwa kutamka, wa tauhidan ay ikhlasan fi kulli ibada, na mtakase Allah katika kila ibada, qawliyan au fi'liyan au i'tiqadiya, iwe ni ibada ya kaul au ibada ya vitendo au iwe ni ibada ya i'tiqadi, basi hizi ziwe ziko moyoni mwako. Kwa hiyo likitoka neno hili litoke katika hali ya uhakika na kushuhudia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wake, ni mtume wake. Yani uqiru bil lisani, useme nakiri kwa ulimi wangu, wa a'taqidu biqalbi, na naitakidi nakiri kwa moyo wangu, anna Allah arsala abdahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, kwamba Allah Amemtuma mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila nasi kafa, kwa watu wote. Nini? Lianna shahada lihadha rasul birrisala maqrunatu bishahadati lillah, kwani kule kushuhudia hii shahada ya kwamba mtume amepewa ujumbe, ametumwa, hili maqrunatu bishahadati lillah, limekutanishwa na kule kutoa shahada, kushuhudia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala naye amelishuhudia hilo bitauhid, kwa ile tauhidi la takfi ihdahuma an al-ukhra, halitoshi moja ukaacha jingine. Haitoshi tu kusema ashhadu an la ilaha illa Allah ukaona basi bila kusema wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Kwa hiyo halitoshi moja bila mwenzake. Na kauli abduhu wa rasuluhu raddun ala ahli al-ifrat wat tafrit, hapa hili ni raddi, ni kama vile ni jibu la kuwajibu wale ambao ni ahlul ifrat wat tafrit, wanaochupa mipaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wale ambao pia wanaokuwa ni wenye kwenda mbali zaidi au kupunguza sifa zake. Kwa hiyo Allah hapa aliposema katika mukaddima huu kwamba abduhu, mja wake, wa rasuluhu, na ni mtume wake, kwamba hapa hakuna sifa ambayo itakuwa ni kinyume na vile alivyo mtume. Si kama wanaosema kwamba basharun la kal bashar, ni mtu lakini si kama mtu, ni mtu tu, hana sifa nyingine, yeye ni abduhu wa rasuluhu. Kwa ni raddu ala ahli al-ifrat wa tafrit, hii ni raddi kuwa raddi wale ambao waliochupa mipaka na wale ambao waliopunguza katika sifa zake, fi haqi rasuli sallallahu alaihi wasallam, katika haki ya mtume. Fa ahlu al-ifrat ghalu fi haqqihi, wale wenye kuchupa mipaka wamechupa zaidi katika haki ya mtume. Warafauhu fawqa manzilati al-ubudiyya, wakamuinua zaidi ya ile daraja ya kwamba yeye ni mja. Wa ahlu tafrit qad nabadhu ma jaa bihi waraa dhuhurihim, wale ambao waliopunguza ni wale waliotupa miongozo ya mtume sallallahu alaihi wasallam nyuma ya migongo yao. Ukimwambia mtu hili ni la mtume amelifunza, asema kwani hili kuna ubaya gani? Ubaya upo kwa sababu hakulifunza mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha akasema sallallahu alayhi, kwamba sala na salamu ziwe juu ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Ahbabi fillah, tuishie hapa, tutaonana katika kipindi kijacho. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.